Praise the name of the Lord. God is good and all the times. That is his nature. Na bado Bwana asifiwe. Wacheni tuendelee na kujiachilia mkononi mwake. Wacheni tuendelee na kumfurahia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni mengi tuendelea na kufunzwa, ni mengi tuendelea na kuelezewa, ni mengi tuendelea na pewa miongoni mwetu na ndani yetu. Bwana asifiwe. So let us continue surrendering all unto him. Let us continue letting him be God in our lives. Bwana asifiwe. He's not a son of man that he should lie. He's God everlasting, creator of heaven and earth. Bwana asifiwe. So wakati wote ambapo hata sasa kama leo tuko mbele yake, wacheni mioyo yetu ifunguke, wacheni tumwachilie yeye aendelea na kuwa Mungu wetu. Bwana asifiwe. He loves you so. Bwana asifiwe. Amekupenda. Hallelujah. He loves you so. I wish you can understand that. Hata kama kuna nini ama kuna jambo gani ama kuna nini ama who or what, let us never forget ya kwamba umependwa. Bwana asifiwe. Mwangalie uso mwenzako, mwambie Bwana anakupenda. Bwana asifiwe. Mwambie Bwana anakupenda. Praise the name of the Lord. Let us never forget that. Of all the things, hata kama utapitia nini, hata kama utakuwa umeona nini, hata kama utasikuwa umesikia nini, hata kama unapitia nini, never forget kunaye mmoja amekupenda ambaye alituma mwana wake wa kipekee kama a sacrifice, wewe uwe wake. Bwana asifiwe. Hiyo sadaka alitoa moja ya kutosha. Tumekumbushwa walikuwa wanatoa sadaka nyingi na kazi mingi za machinjo. But kumbuka yeye alifanya moja, machinjo yake moja kwa ajili yako wewe. Bwana asifiwe. Never forget that. That's the most important thing ambaye wewe mwanadamu ukaweza kuwa unakumbuka, hautainama. Bwana asifiwe. Hakuna siku utainama, hakuna siku utawezwa, hakuna siku utakuwa na kilio ndani ya moyo. Hakuna mtu special, hakuna mtu apitiangi, hakuna mtu ambaye jambo haimpatagi. Bwana asifiwe. So usije ukajitazama wewe ukaona ni kana kwamba wewe peke yako ndio umepitia ama situation ni wewe peke yako uko nayo. Never forget kunaye mmoja ambaye amekupenda na hamna jambo hajui yako, hamna jambo haoni. Praise the name of the Lord. Let us go to the word and just share today. We go to the book of Revelation ama Ufunuo wa Yohana. Revelation. Bwana asifiwe. Revelation. Praise the name of the Lord. Go to Revelation. Go to 15. Go to 15. Let's read from verse 1. Let's just start from verse 1.
Ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika mũgwanja mena matũhũhũ mũgwanja marĩa makũrigĩrĩria, nĩgũkorwo nĩmo makũhingia marakara ma Ngai. Ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhaana ta gĩcicio rĩtukainie na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩĩtwa rĩayo matoranĩtie. Ngĩmona marũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeto. Nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai, na rwĩmbo rwa Gatũrũme, makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte, Mwathani Ngai, we mwene hinya wothe, nĩ manene ma na nĩ ma kũgegania. Mĩthiĩre yaku, we mũthamaki wa tene na tene, nĩ ya kĩhooto na no ya ma.
Bwana asifiwe. Just read in Swahili there.
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu.
Yeah. Tunaona Yohana akiendelea na kufunuliwa. Bwana asifiwe. Yohana alikuwa anafunuliwa, na kuna pahali Yohana aliambiwa haya ambaye nimekufunulia haya utasema, yale ambaye mengine nimekufunulia haya ufungilia. Kwa hivyo hapa Yohana anatupa yale ambaye alikubalishwa aweze kupatiana, ambaye alikuwa amefunuliwa. Bwana asifiwe. Nakumbuka Yohana, wengi hatukumbukage ya kwamba Yohana akifunuliwa haya yote hakuwa ni tucheke, hakuwa mahali comfortable, hakuwa mahali ambapo kulikuwa na raha, hakuwa mahali ambapo alikuwa amekula ameshiba, hakuwa mahali ambapo alikuwa akicelebrate victory yake. Alikuwa mahali ambapo alikuwa ametupwa katika ni kama kufungwa. Bwana asifiwe. So here he is being given all the revelations that God wanted to reveal to him, ambaye mambo ambaye alikuwa anakuja. Na kwa hivyo hebu soma kwa Kiswahili tusikie.
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu
Na kwa hivyo akaendelea na kuona ishara katika mbingu
iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba,
ambayo ilikuwa ya ajabu. Kwa hivyo akaona malaika saba wenye nini? Mapigo saba
mapigo saba ya mwisho,
ambaye yanaonekana ni ya mwisho. So akaoneshwa mapigo ambaye Bwana atakuwa amepiga watu nao. Akionyeshwa hayo ni ya kwamba Mungu alikuwa ashaona kile kitakuja. Na kwa hivyo akaoneshwa mambo ambayo yapo na yatakuwa yakija. Mapigo saba ya nani?
ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Ya mwisho, wakati ambapo ghadhabu ya Bwana itakuwa imetimia. Kwa hivyo katika maovu, katika mambo ambayo watu wanatenda, ambaye Bwana alikuwa anaoneshana maovu ama mambo ambaye Bwana atakuwa ameona maovu ambaye watu wametenda, kunaonekana ya kwamba kulikuwa na kutokuwa na reaction ya Bwana kutenda jambo mpaka hayo maovu yawe yameenda to an extent mpaka yamejaza hasira ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anafunuliwa wakati ule ambapo maovu yale yatakuwa yamejazana mpaka inabidi ya kwamba wrath ya Bwana iwe ya kutoka. The seven last plagues, for in them is filled up the wrath of God. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni mambo ambapo watu watakuwa wamefanya maovu ambaye hata sasa tunaona yakiendelea kufanyika, ya kwamba kulikuwa wewe unaweza assume, I sometimes see, unaweza assume as I go by, as I'm doing bad things, as maovu yanaendelea yakizidi, it's like God huwa haoni ama huwa amenyamaza. But hebu tazama. Kwa hivyo kunaye Mungu kuendelea kungoja tu, kuendelea na kufanya maovu, uendelee na kufanya maovu mpaka ifike mahali ya kwamba hayo maovu imefika mahali pa kupanishiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba hapa akaona ya kwamba the last plagues, for in them is filled up the wrath of God. 12, number 2 tunaambiwa nini?
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo
Kwa hivyo akaona mfano kama bahari ya kioo
iliyochangamana na moto,
imechangamana na moto, bahari ya kioo ambayo imechangamana na moto,
na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama
na wenye kushinda watokae ndani ya ule mnyama.
na sanamu yake na hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu.
Haleluya. Kwa hivyo bado as much as kuna mabaya yanatendeka, kuna wale wanaonekana wanashinda. Bwana asifiwe. So kuna wale ambao wamebebwa na mabaya na kuna wale ambao wanaonekana wameshinda. And I saw as it were a sea of glass mingled with fire, and them that had gotten the victory over the beast and over the image and over the mark and over the number of his name stand on the sea of glass, having the harps of God. So among wale ambao vita imewekwa, ambaye Bwana atakuwa anatandika, bado kunaonekana kuna wale ambao wanashinda na wanatoka pale na ushindi. Bwana asifiwe. So sometimes let us know this thing. Yohana ni kufunzwa, alikuwa anafunzwa. Yohana ni funuo, alikuwa anafunuliwa. Something that will happen, something is going to come to pass. Na kwa hivyo Yohana akapeana kile ambacho Bwana alimfunulia. Na kwa hivyo akaoneshwa ya kwamba kutakuwa na ghadhabu ya Bwana ambayo itakuwa imejazwa, kikombe kitajaa. Na pande hii kuna wale ambao watakuwa wameescape majaribio na mangumu na kuescape kile watakuwa wameescape, na watakuwa pale na hapo.
Ambaye ni ya kufanya nini? Ni ya kumtukuza Bwana. Let us read number 3. What is it telling us?
Nao wauimba wimbo wa Musa,
Hawa ambaye sasa watakuwa wamefanya nini? Wameescape ile pigo. Wanafanya nini?
wauimba wimbo wa Musa
Na wanawimba wimbo wa Musa.
mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwanakondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi.
Yes. Yes. Hallelujah. Bwana asifiwe. So kunaye wale tunaonyeshwa ya kwamba walishinda majaribio, walishinda yale yale mabaya. As much as tunaona kunaye wrath ya Bwana ambaye inaenda kujaa ili ikaweza kupunish. But on the other side kuna wale ambaye wameshinda majaribio. Hallelujah. So children of God, Bwana asifiwe. There are these who walikuwa na harp, walikuwa na kinubi, si ndio? And they sing, wanaimba nini? Wimbo wa Mose. Ina rwimbo tari wori haha. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kwamba kutakuwa na amani, hapana, tutakuwa tumeingia kule. Si tumeimba hiyo wimbo saa hii tu. Bwana asifiwe. And they sing the song of Moses, and the servant of God, and the song of the Lamb. Wakisema nini? Bwana asifiwe. Wakisema nini?
Ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi.
Ni makuu na ya ajabu, e Bwana Mwenyezi. Haleluya. Sometimes wana wa Bwana, ni vizuri kuwa tuna think na kujiquestion na kujiuliza. All these revelations, surely mnataka kuniambia is just maneno? Unataka kuniambia tu aliona tu jambo ambalo halitakuja kukua, ambalo halitakuja kusucceed, ambalo halitafanyika vile Bwana amekuwa wa kumfunza. Bwana asifiwe. Because he was told to write. Na hii message watu wasome. It was a warning. A warning to humanity. Ilikuwa ni warning tunapewa kama wana wa Mungu, kama watu ambaye Bwana alipenda, kama watu ambaye Bwana aliumba kwa mfano wake na akawapatia dunia watawale, lakini wakakosa kujielewa na wakanyang'anywa utawala na shetani. Bwana asifiwe. So katika hayo yote Bwana bado anapeana prior warning ya kwamba finally this will happen. Bwana asifiwe. Na wakasema nini? Na wakawa wao wako na wanaimba, E Mungu Bwana Mwenyezi, ni haki na kweli njia zako, E Mfalme wa mataifa. Lord God Almighty, just and true are your ways. Just and true are his ways. Bwana asifiwe. He's just, he's true. Whether we like it or not, whether we think we are who or who, whether we climb where, whether we go where, his ways are just and true. Yeye hupitisha kwa haki mambo yake, na yeye huwa anasimama na ukweli na habadiliki kwa sababu ya any of us. Bwana asifiwe. Kile alitayarisha kiwe pale mwanzo, hicho hicho ndio kimesimama. Kile alisema kitakuwa, hicho hicho ndio kinaendelea na kuwa. Na hapo akamfunulia mtu ambaye anaitwa Yohana, na Yohana akawa wa kuandika haya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaonyeshwa kutakuwa na wale ambao watasimama pale. Haleluya. Atakuwa pale watasimama. A sea of glass mingled with fire. And then they gotten the victory over the beast. So wale ambao watakuwa kishukuru ni wale watakuwa wamemshinda mnyama. Mnyama ni nani? Mnyama ni nani? Bwana asifiwe. Mnyama ni nani, wana wa Bwana? Kwa hivyo wale ambao watakuwa wamemshinda huyo shetani watakuwa na kusifu, kutakuwa ni celebration. So what you're going through in life, jukumu wewe ndio uko nayo ya kushinda. Sio kusema Mungu amekuacha na ndio maana kunaendelea vile kunaendelea. It is your responsibility kushinda. Bwana asifiwe. Hebu wewe imagine watu wamesimama kwa starting line.
Na wasikimbie na wangoja waseme lazima nitashinda. Haleluya. Ama tuone kama hii mko busy mkiwatch game hii ya football na nyinyi wengine mkae chini, referee atasema tutashinda tu. Haleluya. Na mkae mchezi na mmekaa wapita na mipira mkijua tutashinda tu, referee anatujua, referee ni wetu, kwa hivyo tunaenda kushinda. Don't you think that's what a lot of Christians are doing? Tumesimama ni kana kwamba Mungu ndio responsible for our victory. Hallelujah. Whereby it is your responsibility. Ni wewe uko na hiyo jukumu ya kufanya nini? Ya kushinda. Ndio mwelewe ni wewe. Bwana asifiwe. Wewe ndio kushinda. Mwambie wewe ndio kushinda. Hallelujah. Bwana asifiwe. Let us wake up from that slumber. Mwambie sisi ulala na kuona ni kana kwamba sijui kunaendaje. No way. Hawa tumeambiwa wanaonekana wakiwa na kuimba because walishinda. Na wale ambao walilemewa tumeona kule kile kinawafanyikia. Bwana asifiwe. So let us wake up, children of God. Na tuanze kuendelea kama vile Bwana alitufunulia na alituachilia tutembee. Bwana asifiwe. Because wanasema nao walifanya nini? Umesoma nini?
Nao waliuimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwanakondoo wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni kazi za haki na za kweli njia zako, e Mfalme wa mataifa.
Yes. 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 Bwana asifiwe. Ni haki na ukweli, na hakuna, you cannot change God's ways. His ways are true, yea and amen. Kama alipitisha hivi ndio kuko, hivyo hivyo ndio kutakaa. Bwana asifiwe. Let us not, tusipakane mafuta. Wakana gatumaguta ũguo tu, tunabembelezana anga hivi kupakana tu mafuta. Oi, Ngai wakwa. When this day comes, huto tumafuta hatutakusaidia. Bwana asifiwe. Hata ushinde ukipembelezwa, it won't work, because this particular time ikifika, kunaonekana kuna watu watakuwa tofauti. Because tunaambiwa nini namba next?
No ũtangĩtigĩra na agooce rĩĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩigagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩ we, amu ciĩko ciaku cia kĩhooto rĩu nĩ nyonithanie.
Ũrathoma kĩ?
4.
4, eh? Soma. Tuendelee tu na 5.
Na thutha wa maũndũ macio ningĩ ngĩrora, nayo hekarũ ya hema ya ũira ĩrĩa ĩrĩ igũrũ ĩkĩhingũrwo. Nao araika acio mũgwanja maarĩ na matũrũhũ marĩa mũgwanja makiuma kũu hekarũ ĩyo thĩinĩ, mekĩrĩte matama ma gatani matheru makengu, na makeyoha mĩcibi ya thahabu gĩthũri. Na ciũmbe iria inya i muoyo kĩmwe gĩkĩnengera araika acio mũgwanja mbakũri mũgwanja cia thahabu ciyũire marakara ma Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na ona tene. Nayo
Bwana asifiwe. Ngoja tusimamie tu hapo. Soma.
Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako.
Ni nani asiyekucha? Ni nani asiyemwogopa? Who shall not fear him? Bwana asifiwe. Kwa kuwa wewe peke yako ni nani? Umtakatifu. Haleluya. Mataifa yote watakuja na kushujudu mbele zako. Hakuna ile taifa haitasujudu mbele yake. Nani? Hata wale hamtaki, hata wale usema zero. One day, even now. Bwana asifiwe. They will bow down. Kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Wakati unakuja. Na hivyo hivyo ndio kutakuwa kwa kuimbiwa hivyo hivyo, unaona wakiimba wakiwa na matendo. Because kutakuwa imefika hayo wakati huo, wakati ambapo wataelewa wote na kujua Mungu ni nani, na Mungu anatenda, na Mungu yu hai, na Mungu kile alinena alisema na kiko kweli. Namba 5 anasema nini?
Na baada ya hayo nikaona, na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa.
Kwa hivyo sasa anaendelea after ameona wale wako na mitende na kunaimbwa, na ameona wale wengine kumeprepariwa hasira ya Bwana ambayo imejaa. Tunaona, na baada ya hayo nikaona na hekalu la hema ya ushindi ya ushuhuda mbinguni Lilifunguliwa. Bwana asifiwe. The temple of the tabernacle of testimony in heaven was opened. So now kumefunguliwa, ameanza kuona. Tunaona nini?
Na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi.
Kukatoka malaika saba kutoka wapi?
Malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi
Wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa,
ya kung'aa, wamefungwa vifuani mwao
wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu.
mishipi ya dhahabu. Na mmoja wa wale wenye uhai wanne wakawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakatoka wale malaika sasa, wameenda job. Na waenda job, unaona vile wamevikwa. Bwana asifiwe. With all the brightness, with everything, wamevikwa. Na kwa hivyo wanapewa. Bwana sasa anawahandia over. Wanapewa na nani? Na mmoja wa wale wenye uhai wanne, the four beasts. Bwana asifiwe. Wanapewa nini?
Na mmoja wa wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu
Vitasa saba vya dhahabu, golden vials.
vimejaa ghadhabu ya Mungu,
Unasikia? Ni vya dhahabu. Haleluya. Ni vya dhahabu. As much as ni vya dhahabu, vimejaa nini?
ghadhabu ya Mungu
Ghadhabu ya Mungu. Seven vials, golden vials, full of the wrath of God. Yes?
aliye hai hata milele na milele.
Mungu aliye hai hata milele na milele amepatia wale malaika saba. Wamepewa na ule kiumbe kimoja, one of the four beasts, amekuja amepatia wale malaika golden vials. Lakini ndani ya hivi vials vimeitwa vitasa, vimejaa nini?
Ghadhabu ya Mungu
Vimejaa nini? Ghadhabu ya Mungu. Na Kikuyu inaitwa nini? Imejaa nini? Marakara ma Ngai.
ama bakuli.
Kikuyu imeitwa nini? Bakuli. Zimejaa nini? Na umesikia ni za dhahabu. Si matope, si silver, si copper, gold. It's a gold. Imejaa nini? Ghadhabu. Na tumeamua pale ni kungoja, ilikuwa imengojewa ifanye nini? Ijae. Sasa wamepewa wale malaika. Tuendelee, inasema nini? Who lives full of the wrath of God, who lives forever and ever. Si God ambaye yuko leo, kesho hayuko. Tuendelee namba 8.
Nayo hekarũ ĩkĩiyũra ndogo yumĩte riri-inĩ wa Ngai na ũhoti-inĩ wake, na gũtirĩ mũndũ wahotaga gũtonya thĩinĩ wa hekarũ kinya matũhũhũ macio mũgwanja ma araika acio mũgwanja mathire.
Soma kwa Kiswahili.
Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake.
Bwana asifiwe. Sasa kwa hivyo hekalu ikajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu. Wow. Wewe imagine tuko hapa. Alafu tu kama vile jana asubuhi niliona kuko tu. Siku jana kulikuwa na mist. Kumejaa kabisa. Wewe imagine sasa si kama hiyo imejaa na nimetoka katika kiti cha Bwana. Kuna ambayo ikatoka hekalu ikajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Bwana.
Kwenye utukufu.
Na sio kwenye utukufu wa Mungu peke yake, na uweza wake. Bwana asifiwe. Ikatoka pale. Pale wakipewa and it's bowls za wrath, za mambo ambazo ameona zimezidi sasa, imejaa, hasira imejaa. Hii imefanywa hapa, hii imefanywa hapa, hii imefanywa hapa, hapa wanafanya hivi, hapa wanafanya hivi, hapa wanafanya hivi. Kwa hivyo zimeendelea zikijaa. Sasa tunaona one of the beasts, wale wanne wenye uhai wale ukaa pale kwa kiti chake cha enzi, ndio wamekuja, mmoja wao amepatia wale malaika saba. Tunaambiwa ya kwanza hekalu ikajazwa moshi Uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake. Kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake. From the glory of God and from his power. Bwana asifiwe. From the glory of God and from his power. I don't know. Do we ever think, sisi hufikiria ya kwamba huyu Mungu ana nguvu, ana power ambaye haiwezi pimanishwa na power yoyote ever? Do we ever think huyu Mungu na glory yake, vile glory yake ilivyo? Bwana asifiwe. Tukaambiwa hapa Sunday, sauti ilimnenea akasema ya kwamba ilimshake, akasema akiamua, "I created." Haleluya. Si tuliambiwa? Tuliambiwa habari ya sauti. Children of God, do we ever think of this God? Wewe ukiwa tu peke yako umekaa mahali umekaa, who think kwa huyu Mungu unamfikiria? Noikara huu ugwiciria Ngai huyu atia? Utamlinganisha na nini? Utamlinganisha na nani? Bwana asifiwe. Wale wana wa Israeli walisikia sauti, wakamwambia Moses aje, wewe no, wewe enda mkaongee na yeye utuletee habari, hatutaki. Walitishwa na whatever they saw and heard. Bwana asifiwe. What about us today? Yes, we've never seen it. Maybe one or two, we've seen a dream or two. Lakini in this great multitude, yani ukuu wake hii bado. And that's why I think human beings tumemchukulia rahisi sana Bwana. Tumemchukulia rahisi huyu Mungu. Tumemchukulia ni kama mzaha. Tumemchukulia ni kana kwamba ni game. Hallelujah. God is not a game. His reality. Yeye ndiye aliumba mtu. Alichukua mchanga, akaumba, akatengeneza. Kile aliweka ndani ya hiyo ni pumzi yake. That is who you are, human being. Bwana asifiwe. Kuumbwa, kutengenezwa na Mungu, kuwekwa pumzi yake. Let us never forget. Tuacheni kurudi kusahau. Hata kama ni nini wachana na hayo yote. All this is coming to an end one day. Hallelujah. One day it's coming to an end. Hiyo imefanya tuwe maringo, hiyo imefanya tuwe proud, hiyo inafanya tuone ni kana kwamba tumefika. Hiyo inafanya kwamba hata saa ingine hutaki because hajakupa. Naye ule amepewa, naye pia anajisikia amefika. Ule hana, amenyimwa. Oh God. Bwana asifiwe. Angalia hapa. Bado wale wanaenda kupokea na wako juu mbinguni bado wanamuinua. Sisi umuinua. Sisi umrecognize kama Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hekalu ikajazwa na moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake. Wala hapa kuwa na mtu afanya nini? Umesoma hapa? 8 bado.
Wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba.
Bwana asifiwe. Hawakuweza, hakuna mtu angeingia katika hekalu. Wala hapakupatikana, and no man was able to enter into the temple till the seven plagues of the seven angels were fulfilled. So nobody. Once hayo maneno yakianza, hakuna ataweza kuyastop. Bwana asifiwe. Once akisha release wrath yake, nobody, unaona, hakuna akafunuliwa, hakuna aliweza kuingia pale. So no, hakuna mtu ataweza kwenda pale kupetition. Hakuna ataweza kwenda pale kupiga magoti, oh God tusamehe. Hakuna, hakuna, mpaka hiyo wrath, kile ambacho amerelease, kile ambacho atakuwa amerelease cha kutandika kitimie. Wana wa Bwana, wacheni tujue huyu ni Mungu gani tunamtumikia. Bwana asifiwe. Hakuna ataweza. That is what Yohana alionyeshwa. Wakati ambapo ata release wrath, Hakuna ule ataweza kuja katikati ya hiyo mapigo aisimamishe. Bwana asifiwe. Hebu tueleweni ni Mungu gani tunadili na yeye. Tuko katika wakati huu ambapo anakusikia, ambapo anakuambia hakuna dhambi hata samehe. Si tumrudiane haraka haraka. Si tukae kwake. Si tukatalie pale mahali. When we have the time to. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. When we have the time, because we don't know the time. Hatujui timing, hatujui dakika, hatujui wasaa. And then we continue taking all this for granted. Ni kama jambo tu la kawaida. Wacheni tuache kuchukulia hili jambo la Mungu kama tu ni kawaida. Na ndio unaona tunashikwa, tunarudishwa katika ulimwengu just like that. Bwana asifiwe. Uko namba ngapi? Eh? Umeisha. Let us go to the next chapter. Let's read verse 4. I want us to see just one of it. Si wamekuja saba na wamekuwa wakupewa veils, nini ya Bwana. Bwana asifiwe. Si wamebeba hasira za Bwana na ikaonekana hakuna angeweza kuingia pale kupetition. Hakuna na hakupatikana because hakuna angeweza kuingia. Glory ya Bwana imeshuka, kumejaa glory. Ui, glory ya Bwana. Bwana asifiwe. Imejaa. Tuliambiwa hapa again juzi ya kwamba glory ilijaa mpaka natolewa kwa hii mlango na kukaambiwa pasipakatane hata moja wa kuguza nini? Bati pasipatikane hata moja wa kufanya nini? Bati hata moja ya nyumba ya Bwana asifiwe. Na kwenye kuonyeshwa alitishika, ulitolewa kwa hii mlango. Huku kwengine kulikushinda, ile glory ilikuwa imejaa.
Kuna watu walitembea nyumbani.
Hallelujah.
Nasema acha mimi nisahau kuambia, baada ya hao kuna watu walifanya pilgrimage wakakuja kwangu nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuja eti wanaondoka kanisani kwa sababu ya judgment. Bwana asifiwe. Baada nimeona hiyo maono, kuna watu walikuja nyumbani. Nikawaambia kama kuna wajinga ni hao. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakasema sasa Bishop, tunakuambia sisi tunataka kuondoka kwa kanisa, maana yake hiyo ni judgment na hatutaki kufia huko.
And they left. Hawajawahi rudi.
Nikawaambia hakuna mahali.
Si ati ni dream, walikuja home.
Walikuja nyumbani watu
Na wakasema wameenda kwa sababu kanisa imekuwa judged. When he gave us that dream,
na wakakula chakula zangu na chai. Nikawauliza nani aliwaambia ni judgment? Wakasema hiyo moto eti inamaanisha ni judgment. Nikamwambia hapana. Lakini mkitaka kwenda muende kwa sababu si ya judgment. Na nikamwambia sababu nyinyi mlikuwa huko, si already mko judged.
already you are judged.
Sasa nikamwambia wajinga ni nyinyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikamwambia kuna mahali palikuwa na judgment. It is utukufu wa Mungu ndani ya nyumba yake.
Utukufu wa Mungu. Glory of God.
Amen. Kwa hivyo watu potea sababu ya kukosa nini? Mali, hekima. Lakini walienda tu. Waacha wakonde. Bwana asifiwe. Walipotoka walikonda wakachafuka. Wakaregret kwa nini walitoka ndani ya kanisa. Amen. Kwa sababu hata huko mkienda Mungu atawafuata. Hallelujah. Sitawaambia majina yao.
Don't.
Wacha ikae hivyo hivyo.
Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Glory ya Mungu si mchezo. So ona, wakati ambapo bakuli ya marakara sasa inafanya kazi, hakuna aliweza. Yohana akafundishwa, hakuna aliweza kuingia pale kuteta ama kujaribu kuomba Mungu hayo mambo ambaye amepitisha yafanyike. Haleluya. Tunaona example ya moja wake, tukaenda tu hapo katika chapter hiyo ingine, verse 4. Let's go to verse 4. The next chapter, verse 4. What does it tell us?
Na wa gatatũ nake akĩonoreria mbakũri yake njũĩ-inĩ na ithima-inĩ cia maĩ.
Kwanza tunaona Ukianza hapo, siku anataka kushinda nikisoma kutoka mwanzo, lakini ukianza mwanzo utaanza kuona sasa wakienda na zile bakuli wale malaika. Bwana asifiwe. So wa kwanza akaenda, wa pili akaenda. Sasa nimechukua tu example moja ya watatu. So watatu tunaambiwa nini?
Wa gatatũ nake akĩonereria mbakũri yake njũĩ-inĩ na ithima-inĩ cia maĩ, nacio igĩtuĩka thakame.
Njoine na ithima-inĩ cia maĩ, thakame.
Na nĩndaiguire mũraika ũrĩa wa maĩ akiuga atĩrĩ, We wĩ wa kĩhooto, o we ũrĩ ho na nowe warĩ ho, o we mũtheru, nĩ ũndũ wa gũtua ũguo.
Ehe. Yes. Bwana asifiwe. Come there. Let's go.
Na huyo watatu akakimimina kitasa
Kwa hivyo watatu wakaenda na kitasa sasa. Wa pili, wa kwanza, wa pili wameenda nacho, tuwe kusoma utasoma. Watatu tunaona, mimi nimechukua example moja tu. Haleluya. Watatu sasa ndio huyo akachukua, akaenda akamimina wapi?
chake juu ya mito
Akamimina juu ya mito na chemichemi.
na chemichemi za maji,
Bwana asifiwe. Upon the rivers and the fountains of waters, zikawa damu, kama vile tunaona ya kwamba siku ile Moses alipokuwa akitoka kule ndio watolewe, siku na siku maji yote ilikuwa damu na hawakuwa na kitu cha kunywa.
zikawa damu.
Bwana asifiwe, wa Misri. Sasa tunaona huyu watatu amemimina kitasa kile kwa mito na katika nini?
Chemichemi za maji.
That's the fountains of water, yes. Na zote zikawa damu, yes.
Nami nikamsikia malaika wa maji akisema,
Naye sasa Yohana akasikia malaika wa maji akisema.
wewe u mwenye haki,
Kwa hivyo malaika wa maji sasa si huyu mwenye kumwaga kitasa. Ni kumbe kuna malaika wa maji. Yeah, mambo nyingi huwezi kuelewa. Kumbe kuna malaika wa maji. Naye malaika wa maji anasema nini? Wewe sasa hateti or anything. Anasema wewe u mwenye haki.
u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi.
Yes. Haleluya. So malaika hakuteta, huyu malaika wa maji akaelewa hawezi pitisha hukumu kama yeye mwenyewe hajaangalia hii kesi na akaipitisha kwa haki. Haleluya. Kwa hivyo alipoona hii akajua Mungu hii yote ametazama na amepitisha hii judgment rightfully. Haleluya. So anamtukuza kwa ajili, anasema wewe, anasema nini? Thou art righteous, wewe umwenye haki, uliyeko na uliyekuweko. Bwana asifiwe. You are righteous. You art and was. Hakuna Mungu mwingine, hukuja kuwa mwingine na hakutakuja kuwa mwingine. Wewe ni mwenye haki. Wewe uliyeko, wewe uko na ambaye wewe unaishi. Hakika Baba uinuliwe. Malaika wa maji alipoona kumemwagwa hasira juu ya maji. Bwana asifiwe. Haleluya. Na akasema nini? And was, yes.
Wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi.
Yes. Kwa kuwa umehukumu hivi, because thou hast judged thus. So Mungu, you don't just judge. Unajua sisi watu ndio tunaweza judge, si ndio? Nadhani chana huyo, si ndio? Si ufanya. But hebu ona, yame take time, mabaya yanafanywa, mabaya yanaendelea mpaka hasira ijae. Na sasa imejaa, ndio hii sasa inamwagwa. Naye hawa wamemwaga, malaika ambaye yuko pale in charge of the water anasema hakika wewe judgment yako ni ya haki. You've judged vile inavyofaa. Umepitisha hii judgment according to what they deserve. Amen. Kwa hivyo hii pigo ikishuka, they deserve it because you were not even in a hurry kuwamaliza. You were not even in a hurry kupiga. Uligoja one, kakaenda one third, two third, three third, ikaenda ikijaa mpaka ikajaa. Kwani kikombe ikijaa si lazima umwage? Haleluya. Si lazima uitorore ndio urudi tena ujaze tena. Bwana asifiwe. So zimejaa na imemwagwa. Malaika akasema, yes Lord, you're worthy.
Worthy, worthy. Gũthera nĩwe. Nĩ ũtuĩte cira ũyũ na kĩhoto, kĩhoto kĩho. Ndũrĩ watu hatarĩ kĩhoto. Bwana asifiwe. Tunaambiwa nini namba 6?
Amu-rĩ, o nĩmaitire thakame ya andũ arĩa aamũre na ya anabii.
Kwa hivyo huyu malaika sasa ameanza kueleza kile kimefanya hawa wafanye nini? Watandikwe. Hasira hii ambayo imejaa, ambayo imemwagwa, ilimwagwa kwa nini? Anaanza sasa kuongea. Kumbuka ni Yohana anakuwa wa kurevealiwa. Ni malaika. Ni Yohana anafunuliwa. Ni Yohana ũguũrĩirio marĩa megũka na marĩa magũcoka gũkinyanĩra. So anaambiwa nini? Wewe uwapi kufanya hivyo. Kwa sababu nini? Wamefanya nini? Endelea.
Amu-rĩ, o nĩmaitire thakame ya andũ arĩa aamũre na ya anabii, ya andũ arĩa aamũre na ya anabii.
Nĩmaitire thakame yao na anabii.
Nawe nĩ thakame wamahe mamĩnyue,
Na ene thakame waka atĩa?
wamahe mamĩnyue, na noguo magĩrĩire.
Soma. Haya. Soma kwa Kiswahili.
Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii.
Bwana asifiwe. So wameimwaga damu ya watakatifu na ya manabii. Praise the name of the Lord. Wana wa Bwana. Katika hii njia ambayo tunatembea ya Ukristo, katika hii njia ambayo tunatembea kama wana wa Mungu ambaye alijinunulia yeye mwenyewe, hakuna mahali umeambiwa ni 100% hautainukiwa, hautadharauliwa, hautachukiwa kwa ajili ya wokovu. Hakuna mahali nimekuwa confirmed ati nitakuwa nikihubiri tu nikifurahi bila kuinukiwa. Haleluya. Hakuna mahali uliambiwa utakuwa ukikiri Yesu hivi tu free bila kuinukiwa. Lakini tunaona hivi, walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii. Wewe nataka uelewe kutoka siku ya leo. Tumeanza hapa kusema Bwana anakupenda. Nataka uende siku ya leo ukikumbuka you're precious in the eyes of God. Ya kwamba huwa anangoja tu waendelee na kufanya. Lakini dakika ambacho kikombe kitajaa, haiya. Bwana asifiwe. Watajua wajui, wataelewa hawaelewi. Sababu tunaona, imagine. So this wrath tujaambiwa ni kitu gani hapa, ni vitu zingine hapa. Tunakuwa huyu watatu. Wrath hiyo ilikuwa ya nini? Kwa ajili ya wana wa ya kina nani? Soma kwa Kiswahili, kwa kina nani?
Kwa kuwa
Kwa ajili ya kina nani? Damu ya watakatifu na manabii. That's what I'm looking for. Watakatifu na manabii. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wewe si mtakatifu wa Mungu? Haya, wewe si mtakatifu wa Mungu? Are we sure? But unaongea ni kama you're not sure. Wewe ni mtakatifu wa Mungu? Hallelujah. Hebu tazama. So God is watching. Anakuchunga na wewe unadhani amekuachilia. Anaangalia unadhani uko peke yako hii dunia. Hallelujah. But look, alionyesha Yohana hii wanafanya they will pay. Matikarera kule iguru. Yeah. Hapa hapa. Bwana asifiwe. Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii. Nawe umewapa damu wainywe nayo wamestahili. Malaika anasema, thou hast given them blood to drink, for they are worthy of that. Wakunywe kabisa. Bwana asifiwe. Hallelujah. People assume, and it's sad. Sometimes unaweza ona watu, mtu ameinukia, ameinuka, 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 anawashwa na kanisa, anawashwa na Wakristo, anawashwa na wahubiri, anawashwa na mnabii, anawashwa. Wachana na huyo mtu hata kama amefanya nini, leave that person. Nakumbuka mtumishi ambaye Alikuwa ametufundisha, alituambiaga zamani. Hata ukiona huyo mtu ana dhambi aina gani ama ana makosa aina gani, wachana na yeye. Wao hujui saa ile wanaongeaga na Mungu, wao hujui vile wamwambiana na Mungu, na kama Mungu atataka wache yampanish, move away, wacha. Bwana asifiwe. Hujui. Na hiyo jambo sometimes huwa kwangu inanifanya niondoke kwa kuwa unaweza angalia useme huyu unaona hapana. Yenyewe hujui huyu mtu vile wanatembea na Mungu, hujui vile wanaangaliana na Mungu. Na kama Mungu atampunish, apanishwe kivyake. Mimi nisiwe hapo judgment. Nisiwe pale nichukue judgment bila kujua. Bwana asifiwe. So angalia anasema nini? For they have shed the blood of saints and prophets, and thou hast given them blood to drink, for they are worthy of it. What is number 7 telling us?
Ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga,
Kĩgongona rĩu nĩkĩauga.
"Ĩĩ nĩguo Mwathani Ngai mwene hinya wothe, matua maku no ma ma na ma kĩhooto."
Bwana asifiwe. So pia mbinguni muhuri ikawekwa. Praise the name of the Lord. Mbinguni muhuri ikawekwa. Kweli Mungu. Si huko huko ndio tunaonanga wakimwambia holy. Ate godhera, godhera, godhera ale. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanamwambia wewe takatifu, takatifu, takatifu. Viumbe vilivyo hai, wazee 24, malaika. Bwana asifiwe. Wote wanamuinamia Bwana. Sababu wao huona, wao wanaona kile kinaendelea. If it is judging, kama ni patience, kama ni upendo, kama ni huruma, hakuna jambo hawaoni kwa Bwana akifanya. Na ndio wale, kwa sababu huwa pale saa yote, ndio unaona hapa hapa katika Revelations wakiendelea na kumwabudu. Holy, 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 holy. Haleluya. Wote odhera wastahili kuabudiwa wewe. Wakiangalia judgments kama hizi, hatuambiwi ilikuwa imekuja immediately, tunaambiwa ni kikombe inangoja ijae. Bwana asifiwe. So we know ya kwamba Bwana huwa anangoja. Jukumu yetu ni kurudi haraka kwa Bwana. Amen. Wacheni tuache saa ingine kuenenda, tukienenda na tukienenda tu, tukiendelea na kufanya jambo na kuzidi kufanya, ukidhania ya kwamba hakuna kitu, Mungu ni kama haoni, mimi niko tu sawa. Hebu angalia, ye ukikombe uende ikijaa tu, ikijaa tu, na wakati ambapo itajaa, Bwana asifiwe, unaona wrath yake inamwagwa. Wana wa Bwana, hebu tumuogopeni huyu Bwana. Hebu tukaeni tukitetemekaga mbele yake. Jukumu ni yako na mimi ni yangu. Bwana asifiwe. You have your own part to play, I have my part. Let us fear him. Let us love him. Let us tremble in his sight. Hata kama unatembea kwa dunia, wacha kuingiana sana na dunia Bwana. Tuanze kurudi kwake. Hapa anaambiwa na mbinguni wanaweka muhuri. Haya, yes. Worthy. Malaika wa maji anamwambia we, judgment yako ilikuwa fair. Thank you. Thank you. Wewe unaweza sema Mungu amefanya, Mungu hawezi fanya, Mungu amalizi, Mungu. Oh my God. Aren't we seeing he's doing that? Amina. Si tunaona inafanyikana? Na nyinyi wewe unasemanga hawezi. Yesu alienda msalabani, there is grace. Oh. Angeonesha Yohana hivi. Yohana akija kuoneshwa already it was watu wa New Testament, si ndio? Si ati ni siku zile za Yohana akionyeshwa ilikuwa ni siku za New Testament. Kwa hivyo tuache kudanganyana, there is grace, there is grace. So you misbehave. Misbehave with your grace until it fills the cup, then you will know it's not grace. Amen. Bwana asifiwe. Tuacheni kuchukua rahisi Mungu. Mungu ni mtakatifu. Ni model. Na anataka nasi tuwe watakatifu. Haleluya. Na si kazi kubwa, si jukumu kubwa. Si hata kama vile unafanya mabiashara zako na kazi na mihango mingi. No. Ni hapa tu kutakasisha.
Ubaya mwingi kuua. Unajua hata na mdomo unaua bado. Leo na kanua no rora. Ugecira no guita thakame. Na mdomo yako bado unaua. Bwana asifiwe. Let us just move away. Kwani mdomo si imeamua hapo ndio kuna power of? Kuna power of? Kuna nguvu ya uhai na kifo. So bado na mdomo bado utaua. Na wao unafikiria ni kuua tu, shike panga ukatakate. There is also that. So let us know what God is telling us today. Wana wa Mungu. Turudini kwa Mungu. Tukaeni kwa Mungu. Tutembeeni na God. Tuacheni tuitike wake. Kile kingine chote alituagizia yeye atafatisha nyuma. Nobody can take away from you what God has given you. Bwana asifiwe. So long as uko on the right, akukuja hivi uko na right hivyo wakubalishwe. They might be allowed, maybe for the glory of his name, wajue mafuta yake haiguswi. Sometimes it might happen, but at the end of the day it's only for a short while. Huwa dakika kidogo sana, siku kidogo sana, arudi akushike akusimamishe, nao wadeal na wao. Bwana asifiwe. Akusimamishe nao atawafanyia vile wajawahi jua. Haleluya. Na ndio saa ingine hata unaweza angalia mtu ambaye amekuwa adui yako, saa ingine umwangalia hata wewe umhurumie. Haleluya. Because wewe huku bora ulikaa ukaishi tu katika utakatifu wake na kutembea tu na njia zako na God, hauna shughuli na wale, hauna shughuli na huyo. Then inafikanga dakika Bwana anakuwa wa kutenda jambo ambalo litashangaza wengi. Praise the name of the Lord. So tunaambiwa ya kwamba I heard another one of the altars. Ulikuwa unasoma ngapi? 7. Eh?
7.
7 soma.
Nikasikia hiyo madhabahu ikisema,
Nikasikia madhabahu hiyo ikisema, yes.
naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Yes. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Ni za nini?
Ni za kweli na za haki hukumu zako.
Ni za kweli na za haki hukumu zako. Ni za kweli na za haki. Hallelujah. True and righteous are thy judgments. Na Kikuyu imeambiwaje? Ni ciama na cia kĩhoto. Ni za kweli na za haki. True and righteous. God does not lie. Hallelujah. God hajudge kama mimi na wewe. God zote anaona, zote anasikia, yote iko mbele yake. Hata fikira yako saa hii anaona, hata kile moyo wako inapita saa hii hivi. Unajua saa ingine mtu akipreachiwa mtu huenda tu tu tu, kile tiguo unaenda unathink, unaenda unathink. Saa ingine unaangalia unatafuta ni nani huyo anaambiwa wewe. Wacha kutafuta mtu. Haleluya. Ni wewe unaambiwa. Tuelewe ya kwamba siku ya leo God is true. He is righteous. His judgments are righteous. Ni true. Yeye utazama na ana judge rightfully. Let us be cautious. Tuweni cautious. Tutembeeni with care. Tuangalieni vile tunatembea hii dunia. Na mimi najua ya kwamba hakuna siku tutakuwa na kilio tena. Najua tutakuwa tukifurahi. Najua tutakuwa na testimonies ambazo wengi watauliza, ai, hawa watu wanatudanganya. Unajua unaweza kuwa ukitestify mtu anaona ni kama uongo. Bwana asifiwe. Testimonies zingine mtu anaona, ai, are you sure? Mungu akafanya hivyo? Kwa ule ambaye ni mtakatifu, kwa ule ambaye ni mwaminifu, kwa ule ambaye amekatalia pale, kwa hivyo kwa ule ambaye amekosa kukubalisha kikombe kiendelee na kujaza raha. Amen. Wewe si mwingine atakukatazia, ni wewe uondoke pale. Bwana asifiwe. Kiwe empty, kiondoke, kiwe kisafi, huo ukitembea kwa hii dunia ukijua woi, mimi ni wake, because that will happen. That will happen.
Tukiangalia hapo tutaona wrath zile zinaendelea na mambo yale Bwana aliipatia wale malaika hasira kuhusu nini. Tukiangalia hapo, ukisoma hiyo kitabu wewe mwenyewe utaona ni kuhusu nini. Na hii nimetoa kwa sababu it's one of the most, maybe tunaweza ona ni very touching ina to touch. Kwa some of us tunapatanga mambo mazito, vita, mapigo aina fulani, oppositions all over. But look, not knowing mwenye kufanya yale wanafanya yale, not knowing kuna jambo ambayo inawangojea. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambayo inawangojea. We don't know the timing, we don't know the hour, we don't know the day. All we know is Jehovah akisema amesema. Bwana asifiwe. So let us obey him. Let us to humble tu. Amen. Tunyenyekee tu. Tutembelee pale tu. Tusione kama, usijione kama ni mjinga kwa sababu umenyenyekea kwa God sana. Sababu umekaa pale kwa God sana. Kaa hapo. Si ametuambia vizuri vita ni vyake na kujilipishia ni kwake. Si tukatalie pale. Si tumeona malaika moja wa hao ambaye tunaambiwa ya kwamba watapewa nini zake za hasira zikijaa. Si tumeona one of the reasons ni kwa sababu yako wewe ambaye atatumia kumaliza wale ambao wanapigana na wewe, kumaliza wale ambao wanapigana na manabii wake. Si umeona one of ile imejaa, inaenda ikijaa ni hiyo ya wewe kupigana na wewe, si ndio? So si turudi pale, ukae pale. Si wache apigane na wao. Si wache waendelee tu na kujaza. Hata ni wao utahurumia. Si wewe uanze kushinda ukiumwa na moyo, ni wahurumie tu. Wahurumie tu. Because a day will come when they shall know that Jehovah is God. Yeye upitisha judgment zake na righteous na
Naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
ni za kweli na za haki. Hukumu za nani? Hakuna kauongo kanapita hapo, hakuna kweli na za haki. Hukumu zinapitishwa na aje na Kikuyu ni za
Nĩguo Mwathani Ngai mwene hinya wothe, matua maku no mama na ma kĩhoto.
matua make ni make mama na make hoto.
Mama na ma kĩhoto.
Simple. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Wacha nainuliwe, wacha na asifiwe, wacha tuendelee na kukatalia pale. Today we go home with our heads high. Ukijua mimi napigania wangu na yeye, kumbe anangoja tu waendelee mpaka kikombe ijae. Baba asante, Baba asante, Baba asante. And that's why probably anakuambianga fanya adui nini? Mema. Akikuomba suti mpatie hata kiatu. Hata kama ni kiatu ile expensive namna gani, we mpatie. Haleluya. We mpatie. Kwa sababu Baba amekwambiaje? Ngai ye, ni kama kumwagilia nini? Ni kama kumwagilia nini? Wapi? Bas. Bwana asifiwe. So that's why alituambia tusiconcentrate, because he knows he will deal with them in due season. Amen. So let us humble ourselves, tuende nyumbani tukiwa na nguvu mpya, tukisimama, tuende nyumbani, tumeambiwa tufunze watoto, let us continue, tushikane kwa nyumba, tunaomba, tuendelee, tukiadvisiana, tukiingizana kwa Biblia, tukisoma Biblia, tukitaka hii. Kuna siku nilikwambia hata kama wewe ni mshosho hujui kusoma, uko na tushosho tunajua kusoma, hey, nisomee hapa, Biblia inasema nini hapa, simama na hiyo neno. Bwana asifiwe. Na mimi najua mengi na makubwa itakuwa ya kutendeka. Kuna mdada kama one of the young ones ameniambia asubuhi, aliona maono, hata mguu yake imeshikwa na kaa plague, hata ni gonjwa. Kwa maono akasema hiyo mguu ipone, because I don't know the wording she used. I don't know whether she's hearing me, she could say what words she used. Bwana asifiwe. But mguu yenyewe ilipona. Hallelujah. What words did you use? Huh? I am healed. And the leg kwisha. So asubuhi ametuambia, kwa hivyo ni mdomo tu kusema na inatendeka. Kwa maono alisema I am healed, na hiyo mguu ikapona saa hiyo hiyo. Is a young ones who are being taught. So wakati ambao tunaambiwa tufundishe watoto wetu, my God, you don't know what you're missing.
Hapo yeye ni yeye, alionyeshwa na Mungu vile atasema. Hakuna mahali mama yake anaingilia wala la baba, ni yeye na God anaendelea akipelekwa from one glory. May God bless you all in the mighty name of Jesus.